Jinsi ya kutumia vigezo vitatu kukadiria mtaji wa biashara ya vyombo ni mwendelezo wa video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel. Je, unataka kuanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani hivi karibuni? Biashara zina changamoto zake na haijalishi kama unaanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani au biashara nyingine, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya vyombo vya nyumbani? Katika video hii nitaeleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani. Na kuomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa, mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja ni fedha ya kuanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani. Mbili ni fedha za kuendesha biashara ya vyombo vya nyumbani. Na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vifaa, majengo, furniture, magari na kadhalika kwa ajili ya biashara ya vyombo vya nyumbani. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako ya vyombo vya nyumbani inaweza kuanza kwa kusuasua. Hebu tuangalie fedha za kuanzisha biashara ya vyombo vya nyumbani. Hizi ni gharama ambazo zinahusisha mfano kama vile gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango la sehemu ya biashara, malipo ya awali ya kodi ya pango, gharama za usafirishaji au za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Fedha ya kuendesha biashara ya vyombo vya nyumbani. Hizi ni gharama ambazo huhusisha kwa mfano malipo ya bili za maji, simu, umeme, manunuzi ya vyombo vya nyumbani, malipo ya usafiri, malipo ya mambo ya usafi, malipo ya kukarabati vifaa mbalimbali, malipo ya ulinzi wa sehemu ya biashara, malipo ya gharama za vifungashio, malipo ya posho za wabebaji wa mizigo ya vyombo, malipo ya kodi ya vyombo vya usafiri, malipo ya kukodi vyombo vya usafiri, gharama za matengenezo ya vifaa, malipo ya bima na kadhalika. Fedha kwa ajili ya malipo ya vifaa, majengo, furniture na magari kwa ajili ya biashara ya vyombo vya nyumbani. Hii inajumuisha gharama kama vile gharama za manunuzi ya pikipiki, magari, bajaji na kadhalika. Lakini pia kuna gharama za manunuzi ya vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, simu, mizani na kadhalika. Na pia kuna manunuzi ya furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Mifano ya makisio ya mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya vyombo vya nyumbani. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.